Karen, sisi hao yote tushaona na nimejaribu kuongea na mkuu, ila kwa sasa mkuu ameondoka, atarudi baada ya siku 4.
Ameenda wapi?
Kaenda kwenye mlima wa Agano kufanya ibada.
Sawa, ila naomba uongee na mkuu ili aweze kunisaidia, maana wachawi amri ni yao, wanaweza kanimaliza muda wote na saa yote wanavyotaka wao. Na sasa kipo kikosi kipya, na wale nilioumbua mara kwanza bado haitoshi, wanaendelea na uchawi. Hata sielewi nifanyaje.
Sawa Karen, nitajaribu kuongea naye.
Nitashukuru.
Karen jina lake mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatuunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba hata kwenye
Heshima yako Malikia, heshima yako Malikia, heshima yako Malikia. Sisi tumekuja na kazi yako tumetekeleza, japokuwa hatujamaliza yote. Mtoto tuliompata ni huyu hapa, wengine bado tunaendelea kutafuta.
Unaitwa nani?
Anet.
Anet. Sasa kwenye himaya yangu utaitwa Chitoto. Wewe kuanzia leo ni Chitoto. Unaitwa nani?
Chitoto.
Nani?
Chitoto.
Sawa sawa. Karibu Chitoto kwenye himaya yangu. Karibu sana. Tayari nimeshamwingiza kwenye chama chetu.
Asante Malikia.
Na tayari ameshakuwa kamili. Mmeniletea mchapakazi, maana lika hizi ndio lika ninazozitaka mimi.
Ndiyo Malikia.
Leteni nyingi kwa nyingi kwa nyingi kwa wingi sana.
Sawa
lika hizi. Karibu Chitoto. Sisi ni wachawi. Wachawi tunafurahia binadamu wanapoteseka. Hicho ndio furaha yetu. Kwa hiyo haipasi kuwa na huruma. Karibu Chitoto kwenye himaya yangu. Nitampa majukumu makubwa sana. Nitampa viwango vikubwa sana kwa sababu lika yake inaruhusu. Santeni, mnaweza kwenda.
Asante Malikia.
Mama, na zawadi yako.
Zawadi?
Siku nyingi haujafurahi. Nataka leo nikufurahishe.
Sawa. Kweli zawadi nzuri kabisa. Kwa kweli siku nyingi sijapata zawadi kama hii. Umefanya vizuri sana. Nimefurahi zaidi. Sijaipata miaka mingi. Yaani hii nikifanya mpaka Uganda, mpaka Kenya na Nairobi huko, mpaka huko Mombasa huko. Umenirahisishia kwenye kazi zangu. Mnaweza mkaenda.
Asante Malikia. Asante sana Malikia.
Sitopata tabu tena kuwaita wachawi wenzangu wa mbali sana. Nitaitunza Na kuilinda hii zawadi. Nitaitunza, nitailinda hii zawadi. Nimefurahi.
Wewe sasa hivi inabidi uende nyumbani, sababu mama yako asije akakuamsha akajua umekufa pale kitandani, kumbe wewe haupo pale, upo huko. Sawa? Sijui umenielewa? Kuhusu nywele usiwe na wasiwasi bwana, wewe ushakuwa mtu mkubwa, una uwezo wa kufanya chochote hapa duniani.
Mloge.
Asahau kabisa kuhusu nywele. Sijui umenielewa?
Wewe ni mtu mkubwa sana.
Chelewe sana, naomba nenda nyumbani.
Boka ndugu yangu, kama unavyoiona tu mwanangu, hali ya mke wangu mpaka inanichanganya akili.
Njoo mnifungulie jamani, njoni.
Boka askari wangu, na mtihani mzito sana mwenzio mwanangu.
Hebu niacheni hapa, niacheni.
Yaani kuna muda nikimfikiria mke wangu yani nakosa hata raha, yaani nakosa raha kabisa mwanangu Boka.
Niacheni, niacheni hapa, niacheni.
Na hii hali imeanza lini?
Hii sasa ni siku ya pili na solution yenyewe tatizo hili sasa nikuelekeze vipi ndugu yangu.
Niacheni.
Sasa imekuwaje kuwaje mpaka imekuwa hivi?
Huyu mwanangu Saidi alikuwa anacheza na mwenzie hapo nje, kwenye kucheza cheza wakawa gombana gombana na kabana, kwenye kukabana Saidi akanapiga kelele. Baada ya kupiga kelele mamake wakasikia kwenda pale kuwasuluhisha wasigombane, unajua. Baada ya kwenye kuwasuluhisha wasigombane pale, hapo hapo alipoanza kupata uchizi hapo. Sasa julikani chanzo ni nini, labda alikanyaga kitu pale au labda ndio hivyo wale watoto, yule mtoto si ni mwanga, labda hata sielewi.
Hebu niacheni. Nani kanibana hapa?
Ndio nikatoka kabisa hapa, mbona sio kweli. Ngoja nimfuate kwanza mtoto aliogombana mwanangu, labda kwa wazazi wake.
Nani kanibana? Hebu njoni mniachie hapa.
Nimefika pale tu, yani hamna chochote kilichoendelea zaidi ya kugombana tu, kutamkiana tu maneno machafu basi. Sina njia yoyote.
Kijoka, ndugu yangu, kwenye huu mtaa uchawi upo
Hebu niachieni. Nasema niachieni.
kaka, uchawi upo. Na kwa sasa hivi kama ndo wamehamia kwa watoto, basi ndo mambo ndugu yangu yashakuwa too much tena. Hili jambo lishakuwa kubwa, kwa sababu mimi mwenyewe si unakumbuka juzi juzi tu hapa mimi pia nilikuwa chizi, lakini
Njoni bwana, njoni, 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 mnanifungia nini?
mimi nadhani huyu anaweza akapona, kwa sababu mimi pia kuna mtu ambaye alinisaidia.
Njoo mnifungulie bwana.
Niende kusaidia ni nani?
Mama, kitu gani kilikupata eh? Niambie basi ili nijue, maanake yani napata shida. Eti mamangu, kitu gani kinachokusumbua mama yangu?
Kama unaweza basi kuongea, niambie mwanao, nateseka mimi, nahangaika huku na kule. Itakuwa hiyo hali mpaka lini? Aneti!
Abe.
Njoo mwanangu. We, hizi nywele umenyoa saa ngapi?
Mama naosha sawa. Mwalimu alisema hivyo hataki nywele shuleni. Ukanigia mwenyewe hela, nikaenda kunyoa.
Ah, nishasahau. Haya, kanunue mafuta ya kula basi. Uzima utu uzima, afu hali ya hii ya bibi yako kila nikiangalia leo inaniuma. Achukue chupa, fanya haraka tumpikie bibi, naona hali yake naye leo imecharuka.
Sawa.
Mama vipi? Eh? Mama.
Hivi wanangu, hapa juzi kati mlipata na matatizo gani?
Kwani kimetokea nini?
Yaani siku mnaorudi shule, mi nilikuwa niko zangu ndani, hapo nje nikawa nasikia kelele za ajabu. Nikatoka hapo nje, kutoka naoneni nyinyi, yaani kila mmoja ana staili yake. Huyu anafanya mambo yake, wewe una mambo yako. Yaani haijali, si mlikuwa kama mazombi hivi, sio mazombi, sio mashetani, hata sikuelewa. Sumaiya wewe nikikushika ndo kabisa unafanya macho yako nakwambia yanabadilika. Mbia mwanangu, sio unaguna, kwani nakuongopea? Sio mazombi, sijui majini, sijui hata kitu gani wanangu. Mlinitisha kila nikikushika Sumaiya unabadilika. Nikienda kwa Idrisa naye hivyo hivyo. Mbona nilikimbia nikawaacha pale watoto wangu? Mbio nikaenda kumtafuta shehe. Kuja shehe hapo majirani wakanisaidia mkaingia ndani. Kuja shehe anataka kuwasomea tu, mukambadilikia hadi shehe wanangu. Shehe kaniacha peke yangu, naye shehe mbio. Wanangu mlinichanganya, nililia na Mola hapa, hii ardhi ingesema nyinyi siku hiyo. Nikatoka zangu hapa tena mbio naenda kwa mganga, maana shehe kashanikimbia, swala haliwezi. Akili yangu ikajiongeza niende kwa mganga. Mbio wanangu, njiani nikakutana na mdada mmoja mzuri mstaarabu, akaniita tukasalimiana, akaanza kuniuliza, dada vipi, safi. Yule dada hata sijamuelezea, kaniambia matatizo yangu yote na akanihakikishia kwamba naweza kuwasaidia. Nikaambia twende hima nyumbani, tumekuja hapa. Kufika hapa yule dada akawatazama, amewashika kichwa tu wanangu, wakadondoka chini hapo, akasema washapona. Nikamwambia kweli dada? Akasema yao wamepona, nao waache tu wapumzike, wataamka wenyewe basi. Ila sasa akaanza kuniambia hivi, nyinyi mmelogwa na mtoto anaitwa Karen.
Aliyenisaidia mimi, kuna rafiki yangu fulani hivi, ni mtoto mdogo anaitwa Karen.
Kale
Yule mimi ndo alinisaidia.
Hebu niacheni.
alikupeleka sehemu au alikusaidia vipi labda?
Amna, yule mtoto kuna namna ambavyo yeye alikuwa anaelewa, yani kinachotokea yeye anaelewa. Kwa akamwambia dada yangu, dada yangu akanifanyia dua, kisha siku ndo nirudi nilikuwa sawa. Kwa cha kukusaidia hapa ndugu yangu, ngoja mimi nimtafute huyu dogo,
Niacheni, niacheni na bana hapa jamani, niacheni.
nikishampata niongee naye nimlete kwako, kama kutakuwa na uwezekano basi tuangalie kama naweza akamsaidia huyu.
Hey, njoo, njoo mtaa hapa bwana. Niachieni mimi.
Yaani mwanangu Boka, mimi naumia, yani unajua mwanangu naumia, yani kadi ningezidi kumwangalia mke wangu kama hivi inakuwa ni raha sina. Nashindwa hata kwenda kazini, nashindwa kufanya maamuzi ya chochote lolote. Yaani nipo tu ndugu yangu. Nikimtazama na mwanangu ndo nazidi kuvurugwa. Nitampeleka wapi?
Nani leo?
Mama ishazikwa, baba ishazikwa.
Mtosha bwana.
Eh? Nampeleka wapi mimi? Sema labda hata nikampangie sehemu.
Njoo nikae hapa eh.
Yeye ndo tegemezi langu ambako nilelea mwanangu.
Hebu niachie.
Lakini ishakuwa kwenye hali kama hivi, mimi naishije mwanangu Boka? Eh? Kwa angalia mwanangu Boka, mimi naishi vipi?
Angalia hali ya mke wangu jinsi ilivyo Boka.
Nisikilize mwanangu, mimi nadhani Mwenyezi Mungu atasaidia.
Nashindwa kuvumilia mwanangu Boka, wewe amini, hata nikimwangalia tu mke wangu nashindwa kuvumilia Boka.
Basi mtoto,
Angalia mke wangu jinsi alivyo Boka, mwanangu mimi anaishije Boka?
Nitoe hapa jamani, ndio mnitoe hapa. Hey, ndio mnitoe hapa.
Nimekosea wapi? Sijui mimi nimekosea mimi, hata sijui mimi.
Niachieni.
basi ndugu yangu, basi mimi nitaongea na yule dogo aje kumsaidia, kwa sababu yule dogo yeye pia ndo aliumbua wachawi wote.
Hey, ndio mnifungulieni bwana, ndio mnifungulie mimi.
Sawa, wote wachawi wote aliwaumbua yeye.
Wale wachawi ambao wakamatwaga wale kijijini,
Nifungulie.
Yeye ndo alifanya.
Nahitaji kufunguliwa hapa bwana.
Mimi na imani yule dogo ana uwezo wa kufanya makubwa tu, ana uwezo wa kumsaidia.
Nini?
naomba nisaidie Boka.
Njoo, njoo bwana, mnifungue
Hamna taabu ndugu yangu,
Nakuomba ndugu yangu nisaidie Boka.
hapa. Mnifungulieni
usilie sana,
Mungu atakulipa rafiki yangu.
bwana.
Mimi sijui ila Mungu
hamna taabu ndugu yangu.
naomba nisaidie hali ya mke wangu kama hivi anapoteseka, mimi nakuwa sina furaha maisha yote Boka. Nashindwa hata kufanya kazi Boka, nitazame nilivyokuwa kama chizi Boka, nitazame Boka.
Ukilaumu sana utakufuru ndugu yangu. Kwa usijali, Mungu atasaidia.
Pale akanishtua kidogo. Nyinyi Karen mnamjua?
Ah, mimi nishamjua huyo Karen. Ile pale juzi kati hadi tunavyotoka tusheni ile tulikopo njiani.
Ehe.
Sasa tulipokuwa njiani tukakutana na mdada. Huyo hapo mdada akasema hivi ametokea kutupenda. Kwao anataka atupe zawadi. Akapo hivi ametupa juisi. Mara Karen akatokea. Akapo hajampa. Sasa Karen akapo anaongea ongea, sijui msichukue sijui nini. Sasa si hatukuwa tunamuelewa. Tukaondoka. Kuondoka hatujui kukopo kumetokea nini. Na inavyosemekana Karen walikopo wanaishi mtaa huu, ila walifukuzwa mtaa huu kwa sababu ni wachawi. Sasa hivi wanakaa mtaa kule wapi kule Magengeni.
Sasa mbona mko mnayajua hayo, mniambie watoto wangu?
Alafu tunasoma naye shule moja. Lakini yeye darasa A alafu mimi B.
Huyo Karen huyo?
Eh.
Sasa ndo yule dada akaniambiaje, msicheze naye tena. Yule mtoto basi atakuwa ni mchawi. Yaani huyo mtoto ni mchawi bila kificho. Mimi nitataka nipambane mpaka nimuone. Mnapajua alipohamia?
Hatupajui.
Hata mtaa hamujui.
Mimi mtaa naujua. Sasa hivi anakaa kule mtaa unaitwa Magengeni.
Basi mimi kesho nitafanya hiyo ziara, nitamjua. Nataka nikae naye chini aniambie nyinyi mlimkosea nini mpaka kawaroga. Sio mmefahamu mwanangu? Mimi nitamtafuta kwa hali na mali, lakini nafsi yangu wanangu, si mnajua nyinyi ndio vipenzi vyangu. Niliadaika, nililia na Mola, lakini alhamdulillahi rabbil alamin. Sijui Mwenyezi Mungu kamleta wapi yule dada mpaka nakutana naye njiani mpaka nyinyi kupona. Ila muwe makini, muwe makini na watoto mnaocheza nao. Wewe haswa, wewe hapo Idrisa wewe, yaani wewe ndo kibelenge wewe, muwe makini.
We kaka njoo. Ndio.
Ha? Hawa watoto sasa hana adabu kabisa, kunita mimi kaka njo. Hajui kusalimia kabisa. Hebu nifuate kwanza nimsikilize. We mtoto, haba salamala. We mtoto shika adabu huyo. Inawezekana hujafunzwa na mama yo na baba yo. Tena koma kama ulivyokoma katika ziwa la mama yo. Kumkuta mtu mzima kumtembea, kwanza unatakiwa umsalimie, ndo adabu hiyo. Hasa kusikia chochote nataka nijue. Untie nini hapa wanatakaje?
Inaonekana ni mgeni.
Puh. La haula wala quwwata. Sasa ni kuwa ngeni ndo sababu ya wewe kuniita bila kusalimia? Haya maisha kuwa ngeni, haya wanatakaje sasa? Mimi ndo ngeni, wanatakaje? Mimi kweli ni ngeni hapa mtaa, wanatakaje?
Nani aliyekutuma kwenda kwa mama Kisumaya kuwaombea wale watoto dua?
Ha? Huyu mtoto hizi habari kumpataje? Kwani nikuuliza swali kwanza kidogo. Unanichanganya hizi habari wewe kumpata wapi?
Inaonekana unakuja na moto na moto wako utazima.
Ha?
Nyota ya jaa, nyota inayumba, Kwenye vivuli anang'aa dhidi ya wachawi, anapigana ili kuokoa ulimwengu hatua kwa hatua. Nyota ya Jaa, ujasiri ndani yako, moyo wako unatuangazia.